Habari za wakati huu wapenzi wasikilizaji wa simulizi za Sumaiya. Leo nimewaletea simulizi mpya ambayo inaenda kwa jina la Ndoa ya Mchongo. Ndiyo, unashangaa nini? Ni ndoa ya mchongo. Watu siku hizi maisha ni magumu, hivyo wanaamua kufanya michongo mpaka ya ndoa. Simulizi hii imeandikwa na Smile Shine na kusimuliwa na Sultana Ri. Tunapatikana kwa WhatsApp namba 0769 938824. Unadhani kitu gani hasa kiliwafanya watu kutengeneza ndoa ya mchongo badala ya ndoa ya kweli? Ni nani hawa wahusika wa ndoa hiyo ya mchongo? Na kwa nini wafanye hivyo? Ukitaka kujua yote haya, endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa story hii. Karibuni sana sana tusikilize pamoja.
Ni mida ya saa 11 jioni, DABRATH alikuwa anaingia nyumbani kwao kutoka kwenye mizunguko yake. Akamkuta mama yake amekaa barazani. DABRATH alimsalimia mama yake kisha akataka kuingia ndani, mama yake akamuita. "We DABRATH, hebu njoo kwanza." DABRATH alirudi kumsikiliza mama yake. "Hebu kaa, usinisimamie kama upo kwenye gwaride bwana." Mama DABRATH alikuwa ni mama mwenye maneno mengi sana. DABRATH alikaa na kumsikiliza mama yake anachotaka kusema. "Hivi mwanangu, utaolewa lini? Maana mashoga zako wote washaolewa. Hadija ndo huyo, kesho kutwa ndoa yake. Hapa mtaani utabaki peke yako." "Mama, kuolewa ni majaliwa. Ikifika wakati wangu na mimi nitaolewa. Kwani hujui kama ndoa ni bahati? Pia ni mipango ya Mungu." "Ndoa kweli ni bahati, lakini wewe mwanangu, bahati unayo sana, ila unaipiga mateke bahati yako. Wamekuja chumba wangapi lakini umewakataa, unamng'ang'ania huyo mpumbavu wako Hans. Huyo anakupotezea muda mwanangu, hana malengo na wewe. Mwaka wangapi huu hatujaona lolote linaloendelea." "Lakini mama, Hans anakamilisha mambo yake, yakikaa sawa atakuja, anania sana na mimi." "Ah, sawa, naona umekolea kwake. Mtu anakutia gundu tu, lakini tutaona mwisho wake. Naona unataka kuzeeka hapa kwa Mama Siti, na itafika wakati na mimi nitakutimua." Mama Siti aliongea sana mpaka DABRATH akaamua kunyanyuka na kuondoka. Maneno ya mama yake yalimuingia akakaa kuyatafakari. Ila anayoongea mama ni kweli, inabidi nikaongee na Hans, nijue msimamo wake uko wapi, maana muda unaenda. Kulipokucha tu, DABRATH aliamka na kuelekea kwa Hans Calamity. Hans anajiandaa anataka kutoka. DABRATH alienda kukaa kitandani. "Vipi mpenzi wangu, mbona umekuwa mnyonge hivyo, umepatwa na nini?" "Hans, unajua mimi nasema vibaya kwa ajili yako. Hivi unashindwa hata hela ya kunitolea posa au mahari kidogo tu ili tumnyamazishe Mama Siti? Au kweli utakuwa huna mpango na mimi? Unanipotezea tu muda wangu." Hans alimwangalia DABRATH kisha akakaa pembeni yake. "DABRATH mpenzi wangu, nakupenda sana kuliko unavyofikiria. Natamani kama ingewezekana hata kesho tufunge ndoa. Lakini kama unavyojua hali yangu ya kiuchumi sio nzuri. Nikisema nikuoe, nitakupa nini na mimi sitaki uteseke. Ila tuombeane, hapa katikati mambo yakikaa sawa tu tutafunga ndoa." "Sawa, jitahidi basi mpenzi wangu, nakutegemea usije ukaniangusha." "Usijali, basi ngoja mimi niwahi kazini, tutaonana jioni." Hans alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli ya Paradise. Siku moja DABRATH alienda kazini kwa Hans kumtembelea. Wakati anamsubiri alikaa karibia na swimming pool. Mara akaja kaka mmoja mtanashati sana. Akiwa kwa mbali, DABRATH alisikia harufu nzuri ya manukato ya yule kaka. Alisogea mpaka alipo DABRATH. "Habari?" "Salama." "Vipi, mbona umesimama hapa? Kuna mtu unamsubiri?" Kabla hajajibu Hans alitokea. "Ndiyo boss, ni mgeni wangu. Nimemwona muda kidogo kasimama, naitwa Eddie." Alijitambulisha huku alimpa mkono DABRATH. DABRATH akamwangalia Hans kabla ya kutoa mkono wake. Hans akamwonyeshia mkono akubali. DABRATH akampa mkono Eddie. "Naitwa DABRATH." "Wow, jina zuri. Karibu sana DABRATH." "Asante. Niambie dada yangu, umekuja kuchukua ule mzigo?" Hans alimwambia DABRATH, ikabidi DABRATH ashangae. "DABRATH ni ndugu yako?" "Ndiyo, ni binamu yangu, mtoto wa shangazi." "Okay." DABRATH alishangaa sana, kwa nini Hans amtambulishe vile kwa bosi wake? Alimtolea macho lakini Hans akajifanya hamuoni, akatoa noti ya 10,000 na kumkabidhi.
DABRATH akapokea. Wewe nenda nyumbani, msalimie shangazi, mwambie nitakuja kumuona. DABRATH karibu sana sana, wakati wote unakaribishwa. Asante. DABRATH aliondoka akiwa na maswali kichwani mwake, kwa nini Hans amtambulishe vile kwa bosi wake? DABRATH alikuwa anaondoka, Eddie alimwangalia na kutabasamu. Hongera, una dada mzuri. Vipi, ameolewa au ana mpenzi? Asante, hajaolewa bado, yupo kwa wazazi. Kuhusu mpenzi sina uhakika, maana hapo nyuma alikuwa naye, lakini walizinguana, kila mmoja akaendelea na maisha yake. Vipi boss, mbona maswali mengi? Unataka uwe shemeji nini? Eddie alicheka. Kusema ukweli, hayo sio mambo yangu, ila kwa ndugu yako kama ananishawishi hivi, ila itakuwa mapema sana. Hili swala linahitaji muda. Ndio maana nikashangaa, maana wewe na wanawake ni kitu viwili tofauti. Tutaongea, ila siku nyingine nitampa mwaliko. Eddie aliondoka. Alipofika mbali Hans alifurahi. Yes! Huu mchezo ukitiki lazima nile matunda. Jioni Hans alipotoka kazini alimpigia simu DABRATH na kumwomba wakutane nyumbani kwake. DABRATH alienda lakini akiwa amekasirika. Hans alijua kilichomkasirisha. DABRATH mpenzi wangu, usikasirike. Ngoja nikuambie sababu ya mimi kukutambulisha vile kwa Eddie. Sababu gani utakayonipa mpaka nikuelewe? Mimi nimeshakuwa dada yako kweli? Yaani bila wasiwasi eti huyu ni dada yangu. Unachoficha ni nini? Unaona aibu kujitambulisha kuwa mimi ni mpenzi wako? Sio hivyo lazizi wangu, kuna kitu nilikiona. Nataka tufanye kwa ajili ya maslahi yangu mimi na wewe. Na tukifanikisha hili, tutakuwa na hela, tutafunga ndoa. Wewe si ndio unachokihitaji hicho? DABRATH kusikia watafunga ndoa akakaa vizuri kusikiliza huo mpango. Ni mpango gani huo? Unajua Eddie ameshakupenda na ana mpango wa kukutongoza. Sasa akikutongoza wewe mkubalie. DABRATH alishangaa, akahisi Hans hayupo sawa. Wewe upo sawa kweli? Yaani unaruhusu mpenzi wako awe na mwanaume mwingine? Mama yangu, sijawahi kuliona hili. Ina maana huna wivu na mimi? Nisikilize DABRATH, hii ni mipango. Kwani utatembea naye? Utakuwa unamchuna tu, utatafuta na njia nyingine ya kumkwepa ili mambo yetu yatuendee. DABRATH hakumuelewa kabisa Hans. Hans alijitahidi sana kumshawishi DABRATH mpaka DABRATH akakubali kishingo upande. DABRATH aliwaza atawezaje kumpenda mwanaume ambaye hajawahi kuwa na hisia naye, pia hataweza kufanya mapenzi ya kuigiza, ila ilimbidi afanye kwa ajili ya mapenzi yake kwa Hans. Siku ya Jumamosi Hans alimpigia simu DABRATH na kumwambia ajiandae jioni, amealikwa chakula cha jioni na Eddie pale hotelini. Pia asisahau kujiremba ili azidi kuvutia. Jioni DABRATH alijiandaa na kuelekea hotelini kwenye mwaliko alioalikwa akapokelewa na Hans. Wow, sweetie umependeza sana mpaka naanza kuona wivu. Hans, hili zoezi ni gumu sana kwangu, sijui kama nitaweza. Jitahidi usije ukaniangusha, mwanzo utakuwa mgumu lakini baadaye utazoea. Ila nakuomba unitunzie penzi langu usije ukanisaliti. Ukifanya hivyo hakika utaniumiza. Walipofika kwenye meza walioandaliwa, Hans alimwambia DABRATH akae kisha akampigia Eddie simu kumwambia mgeni wake ameshafika. Baada ya dakika chache Eddie alifika. DABRATH alipomuona alihisi joto na mapigo ya moyo kwenda mbio. Eddie alipomuona DABRATH aliachia tabasamu pana. Alipofika alipokaa DABRATH, Eddie alimshika mkono DABRATH na kumbusu huku DABRATH alitabasamu kwa kujilazimisha. Hans alikuwa pembeni akiangalia. DABRATH alikuwa na wasiwasi mpaka Eddie akamshtukia. Vipi besti, mbona kama una wasiwasi? Kuwa huru. DABRATH aliishia kutabasamu. Mhudumu alikuja wakaagiza vinywaji pamoja na chakula. Wakiwa wanaendelea kupata kinywaji, Eddie alikuwa anamwangalia sana DABRATH mpaka DABRATH akawa anaona aibu. Shemeji amekuruhusu kutoka peke yako ukiwa umependeza hivyo? DABRATH alitabasamu kisha akasema, shemeji gani unayemzungumzia? Namzungumzia mpenzi wako. DABRATH alicheka kidogo kiasi kwamba meno yake meupe yalionekana kidogo. Sina mpenzi na wala sifikirii kuwa naye kwa sasa. DABRATH alivyomaliza kuongea alinyanyua glasi na kunywa kinywaji chake.
Kwa nini ukose kuwa naye? Nahisi unanidanganya. Mwanamke mrembo kama wewe huwezi kukosa mtu anayekupenda. Mapenzi yalinitesa sana, hivyo sihitaji kuwa na stress za mapenzi. Nikapoteza ubora wangu. Ngoja nikae single kwanza mpaka nitakapopata mtu sahihi. Una muda gani tangia umeachana na mpenzi wako? Huu ni mwaka wa pili. Kumbe tunafanana, hata mimi nipo single. Tukikaa hivi tutakuwa tunafarajiana. DABRATH alitabasamu huku akiangalia kama atamuona Hans. Vipi, unamwangalia Hans? Hapana, naangalia mazingira yananivutia. Hoteli yenu ni nzuri kwa kweli. Asante, muda wowote na siku yoyote unaruhusiwa kuja. Waliendelea kula, walipomaliza Eddie alimzungusha na kumuonyesha mazingira pale hotelini. DABRATH alivutiwa na kuonyesha kufurahishwa na yale mazingira ya hoteli. Walipofika kwenye swimming pool, DABRATH akasimama. Yaani, ugonjwa wangu uko hapa. Napenda sana maji, napenda kuogelea. Sasa hivi muda umeenda, siku nyingine uje mapema tuje tuogelee wote. Waliendelea kuzunguka huku Hans akiwa anawafuatilia kwa kujificha. Eddie, nimefurahi sana, umenipokea vizuri, natamani kuendelea kubaki ila muda hauniruhusu. Nahitaji kurudi nyumbani, Hans atakuwa ananisubiri. Usijali, ngoja nikamwambie Hans aondoke, mimi nitakupeleka nyumbani. Hapana, nisikusumbue, nitaenda tu mwenyewe, wewe pumzika. Eddie alimsogelea kwa karibu DABRATH. Umekuja kwa ajili yangu, hivyo hilo jukumu nitalibeba pia. Marafiki huwa hawasumbuani, au nilipokupa mwaliko nimekusumbua? Hapana, sio hivyo. Eddie alimpigia simu Hans na kumuita. Baada ya dakika 2 Hans alifika huku akiwa anatabasamu. Niambie boss. Wewe unaweza ukaenda, nitampeleka DABRATH nyumbani. Sawa, hilo halina shida. Ngoja mimi niwahi nikapumzike. DABRATH alimkata jicho Hans huku akiwa amekunja sura. Eddie alipomwangalia alitoa tabasamu la uongo. Basi Hans aliondoka, DABRATH na Eddie waliendelea kuzunguka pale hotelini. Baada ya muda waliondoka, Eddie alimpeleka DABRATH nyumbani kwao. Walipokuwa kwenye gari, Hans alimtumia message DABRATH. Vipi la Azizi, umeshaondoka hotelini? DABRATH alipuuzia ile message kwa sababu alikuwa na hasira na Hans, alihisi kama anamuuza. Vipi, nyumbani wanakuulizia? Eddie alimuuliza DABRATH. Ndiyo, wananiuliza niko wapi. Usijali, sasa hivi tutafika. Eddie alimpa DABRATH simu yake na kumwambia aandike namba yake. DABRATH alipokea na kuandika namba yake, alipomaliza alimrudishia Eddie simu yake. Walipofika nyumbani, DABRATH alishuka. Asante kwa outing ya leo, nimeenjoy. Unakaribishwa tena. Pia mimi nimeenjoy sana. Nimeenjoy zaidi kuwa karibu na wewe mrembo. Hapa ndio unaishi? Ndiyo, hapa ndio nyumbani kwetu, karibu. Asante, nitakaribia siku nyingine. Waliagana na Eddie aliwasha gari akaondoka. DABRATH akaingia ndani akamkuta mama yake kakaa sebleni. DABRATH akamsalimia mama yake. Ndio umetoka kwa huyo hayawani wako? Mama Sita alimuuliza DABRATH. Mama jamani, kwa hiyo sina sehemu ya kwenda, nikitoka tu naenda kwa Hans. Huna pa kwenda zaidi ya huko, utakuja kuujutia huu muda unaoupoteza. DABRATH aliingia chumbani kwake. Yaani tabu tupu, Hans ananichanganya. Mama naye ndio huyo kabisa. Ah, wasinivuruge mimi. Wakati DABRATH analalamika, message iliingia kwenye simu yake. Vipi mpenzi, mbona kimya? Naomba uniambie kinachoendelea tafadhali. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Hans. DABRATH aliamka na kumpigia simu. Vipi baby, umesharudi nyumbani? Ndiyo, nimerudi. Niambie, nini kimeendelea? Mambo yameenda sawa? Hans, ujue huu ulionipa ni mtihani mkuu. Nahisi nitashindwa, siwezi kuigiza mapenzi mimi. Kwanza hata huko kunitongoza hajanitongoza. Kuwa na subira mama, mambo mazuri hayataki haraka. Kwanza hatuwezi kuelewana kwenye simu, naomba kesho tuonane. DABRATH alikata simu na kujilaza kitandani. Kulipokucha asubuhi, DABRATH alimwahi Hans kabla hajaenda kazini. Hans, kwa nini tusifikirie njia nyingine ya kutafuta hela, tuachane na huu mpango wako? Hii ndio njia rahisi na ya haraka kupata hela na tutafanikisha mambo yetu kwa haraka zaidi. Unafikiri nikikubali kuwa mpenzi wake ni nini kitatokea? Hivi umekaa ukifikiria hilo? Punguza pressure mpenzi wangu. Hakuna kibaya kitakachotokea, nimefikiria kabla sijaamua. Vipi? Jana mmefikia wapi?
Hakuna chochote cha maana zaidi ya ulivyoviona. Hajakutongoza? Hili neno lilimuuzi DABRATH, akamwangalia vibaya Hans. Nimekwambia hakuna kilichoendelea, mbona unakazania kunitongoza? Usiwe mkali basi, hapo unachotakiwa kufanya ni kumtegatega, onyesha haiba yako ya kike ili azidi kupagawa. Mimi najua kashakupenda sababu hanaga shobo na wanawake, ila alipokuona ni kama alichanganyikiwa kidogo. DABRATH hakuona haja ya kuendelea kumsikiliza, akaamua kumwaga na kuondoka. Edi alijitahidi kila wakati alimpigia simu DABRATH kumjulia hali na kupiga stori kidogo. DABRATH alijikaza, lakini hakupenda anafanya kwa ajili ya mapenzi yake kwa Hans. Alitamani kuomba ushauri lakini akaona watamcheka, akaamua tu kubaki na janga lake. Edi aliendelea kuwasiliana na DABRATH na kila siku zinavyozidi kwenda ndivyo Edi alizidi kumpenda DABRATH. Aliridhika kwa tabia yake pamoja na uzuri wake. Japo hakumtamkia kama anampenda, ila alikuwa anampa pesa kwa ajili ya matumizi pamoja na kumfanyia shopping. Pesa alizokuwa anapewa na Edi alikuwa anampelekea Hans ili aziweke kwa ajili ya kutimiza lengo lake. Hans alikuwa anafurahia pesa alizopewa na DABRATH, ila alimsihi awe makini asije akadanganyika. Siku moja DABRATH alienda hotelini kwa ajili ya kukutana na Edi. Edi alipomuona DABRATH alitabasamu. Afadhali umekuja kwa wakati, maana nilihisi kuzimia kwa kukosa kukuona. DABRATH alicheka. Edi, hebu acha uongo basi, unaanzaje kuzimia kwa ajili yangu? Wewe hujui tu nafsi yangu inavyoweseka kwa ajili yako. Edi alichukua mfuko na kumkabidhi DABRATH. Nenda kwenye chumba kile pale, kabadilishe nguo uvae hii ya kwenye mfuko. DABRATH alipokea ule mfuko na kwenda kwenye chumba alichoelekezwa kwa ajili ya kubadilisha nguo. Zilikuwa nguo za kuogelea. Alipomaliza kubadilisha, alitoka nje akamkuta Edi tayari ameshabadilisha nguo zake na yeye alivaa za kuogelea. Waliongozana mpaka kwenye swimming pool. DABRATH alikaa na kuingiza miguu yake kwenye maji. Edi alijirusha kwenye maji na kuanza kuogelea. Alizama chini, alipokuja kuibuka alikuwa karibu na DABRATH. Mbona umekaa? Ingia basi tuogelee. Nataka nikuone unavyoogelea kwanza, baada ya hapo na mimi nitaingia kwenye maji. Edi alimwangalia DABRATH usoni kwa dakika kadhaa huku akitabasamu mpaka DABRATH akaona aibu. Aliangalia pembeni. Aliporudisha macho yake akakuta bado Edi anamwangalia. DABRATH akachota maji na kumwagia Edi usoni. Edi akamsogelea DABRATH kwa karibu kisha akamvutia kwenye maji. Wakaanza kucheza na kuogelea. Kila baada ya muda Hans alienda kuwachungulia. Walipochoka kuogelea wakatoka na kwenda kukaa pembeni. Edi alimpa taulo DABRATH kwa ajili ya kujifuta. Wakakaa na kuendelea kupata vinywaji. Edi aliamua kuvunja ukimya na kumweleza ya moyoni bibie DABRATH. Alimuita DABRATH. DABRATH alitikia na kumwangalia. Nakupenda na nakuhitaji uwe wangu. DABRATH kusikia hivyo mapigo ya moyo yalienda mbio, akaona shughuli ndio imeanza sasa. Vipi, mbona umeduaa? Edi aliuliza maana baada ya kumuona DABRATH ameduaa. Hamna. Au hukutegemea mimi kukwambia haya maneno? Hapana, ni jambo la kawaida hivyo sijashangaa. Unaonaje tukianzisha mahusiano? Yaani namaanisha tuwe wapenzi. DABRATH alimwangalia Edi kwa jicho la uchokozi huku aking'ata lipsi zake. Nimekubali, nipo tayari kuwa wako. Edi alifurahia akasimama na kumsogelea DABRATH. Akampa mkono DABRATH. Kisha DABRATH akanyanyuka. Edi alimvutia DABRATH kifuani mwake na kumkumbatia. Hans alivyoona alijua mambo yanaenda vizuri, lakini aliona wivu kiasi kwamba alihisi kama mkuki umechoma moyoni mwake. Haya sasa kaka yenu Hans yanaelekea kumshinda. Ni yeye mwenyewe aliyeweka mchongo wa DABRATH kumpeleka kwa Edi, lakini ameanza kuhisi wivu sasa. Hans aliondoka kwa hasira na kwenda kuendelea na kazi zake na kuwaacha Edi na DABRATH wakiendelea kufurahia. Jioni Edi alimrudisha DABRATH nyumbani kwao. Waliagana kisha DABRATH akashuka kwenye gari. Edi akaondoka. DABRATH alisimama na kuangalia gari inavyotokomea. Hakuingia ndani kwao.
Alienda kwa Hans na alipofika alimkumbatia Hans, lakini Hans hakuonyesha ushirikiano na hakuwa mchangamfu. Vipi hani wangu, mbona umepoa hivyo, unaumwa? DABRATH alimuuliza Hans. Hans hakumjibu, aliangalia tu pembeni. Mbona sikuelewi? Naongea na wewe hunijibu, alafu unaangalia pembeni, ndo nini sasa? Kama nimekosea si uniambie? Hans alimgeukia DABRATH. Hivi ndio nilikwambia ufanye vile ulivyokuwa unafanya? Jamani, kufanyaje tena? Yaani unakumbatiwa mara mnakisi, unafikiri mimi siumii? Sijapenda kwa kweli. Ilibidi DABRATH amshangae, maana huo ni mpango wake, lakini leo anamgeuka. Lakini hivi si ndio ulikuwa unataka anitongoze niwe mpenzi wake? Sasa inakuwaje, mbona sikuelewi? Sikumaanisha muwe wapenzi kabisa. Maana yangu usiwe na mapenzi ya kweli kwake. Sasa wewe naona unajiachia, unampa nafasi afanye anavyotaka. Walilumbana sana. Inatosha Hans. Sasa hili zoezi sitalifanya tena na wala sitaki kusikia. DABRATH aliongea kwa hasira kisha akasimama kwa ajili ya kuondoka. Hans akamdaka mkono. Sasa unaenda wapi mpenzi? Rudi basi tuongee. DABRATH alikaa huku akiwa amenuna. Unajua nini mpenzi? Na mimi nina roho. Nilivyoona vile roho yangu iliuma. Naomba unisamehe kwa kukufokea. Nimeshakusamehe ila sitaki tena huu mchezo. Sikiliza dia, punguza kwanza hasira. Naomba tuendelee na hili zoezi ili tufanikishe jambo letu. Ah, acha kunifurahisha. Bado tu unataka na huo wivu wako hatutafanikisha. Nitajitahidi kujizuia. Walikubaliana hivyo. Siku zilivyozidi kwenda ndivyo Eddie alivyozidi kuongeza mapenzi kwa DABRATH. Alimpatia kila alichohitaji. Pia alimjali sana mpaka DABRATH akaanza kujishtukia. Pia alimwonea huruma maana yeye hakuwa na mapenzi ya dhati. Ilipita miezi 6, Eddie na DABRATH wakiwa kwenye mapenzi bandia. DABRATH alimuonyesha ushirikiano kwenye mambo yote, ila ilipofika kwenye swala la kukutana kimwili, DABRATH aligoma na kumwambia hawezi kufanya hivyo mpaka atakapoolewa. Hata kama aliwahi kufanya, ila kwa sasa hatofanya mpaka atakapoingia kwenye ndoa. Eddie alimsifia kwa msimamo wake mzuri, pasipo kujua anachezewa mchezo mchafu. Siku moja Eddie alimuuliza DABRATH anataka kwenda wapi. DABRATH akamwambia anatamani kwenda bichi. Eddie alimpeleka wakawa wanatembea pembezoni mwa bahari. DABRATH alikuwa na furaha, alifurahia upepo wa pwani. Eddie alikuwa anamwangalia huku jinsi alivyokuwa mrembo. Vipi, mbona unaniangalia hivyo? Kwani hupendi nikikuangalia? Naona aibu, unaniangalia sana. Eddie alisimama na kumshika mkono DABRATH, akasimama wakaanza kuangaliana. DABRATH, hali yangu taabani juu yako, nakupenda sana, naomba tufunge ndoa. DABRATH alitoa macho kwa mshangao. DABRATH alishangaa mpaka Eddie alishtuka. DABRATH, vipi? Mbona umeshtuka hivyo? DABRATH hakuwa na jibu, alijing'atang'ata. Eddie bado alikuwa anamwangalia. Unajua nini Eddie, umenishtukiza. Sikutegemea kama ipo siku utanitamkia hilo neno. Naomba unikubalie ombi langu. Natamani sana uwe mke wangu. Nahisi wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Tafadhali DABRATH, naomba ukubali tufunge ndoa. DABRATH alishusha pumzi kisha akamwangalia Eddie. Eddie mpenzi, unajua nakupenda sana. Ila nipe muda kwanza, nitakujibu. Nimepata mshtuko, nashindwa hata kutoa jibu. Usijali sweetie, mimi sina haraka, na kusikiliza wewe tu, utakapokuwa tayari utaniambia. DABRATH hakuwa na furaha kama mwanzo, ila alijitahidi kujificha ili Eddie asimgundue. Hakukaa muda mrefu sana, DABRATH aliomba warudi nyumbani. Alipofika kwao alijifungia chumbani kwake na kuwaza atamjibu nini Eddie. Jioni Hans alipotoka kazini, DABRATH alimuomba waonane. Niambie mpenzi, bila shaka huu wito utakuwa na neema. Hans, mambo yanazidi kuwa magumu, mimi sielewi itakuwaje. Umeshaanza eh? Magumu kivipi tena? Eddie anataka tufunge ndoa, mimi sitaki tena. Sitaki tena ukaribu naye na namba yangu ya simu nabadilisha. Ndio amekwambia hivyo? Ndiyo, na yupo serious, hatanii hata kidogo. Unafikiri mimi nitafanyaje hapo? Kwani umemjibu vipi? Nimemwambia anipe muda nitampa jibu. Umempa jibu zuri sana. Usiwe na pressure, hili tutalimaliza. Ngoja nikafikirie.
Kesho jioni nitakupa jibu, lakini usimuonyeshe tofauti yoyote. DABRATH alikubali, wakaagana na Hans kisha akarudi nyumbani kwao. Usiku alipokuwa amelala alikuwa anaweweseka, alikuwa anaota ndoto anafunga ndoa na Edi. Tena anampenda hatari. Tena alikuwa anamwambia maneno mazuri ya mahaba. DABRATH alishtuka akakaa. Mungu wangu, hii ndoto ina maana gani? Kwa nini nimemwota Edi? Hii ndoto isije ikawa kweli na iwe kinyume chake. Nampenda sana Hans wangu. Alilala na kujifunika vizuri. Kulipokucha akiwa bado kitandani anajinyoosha, simu yake iliita. Kuangalia alikuwa ni Edi. DABRATH alipoona jina la Edi alikumbuka ile ndoto aliyoota, akazidi kuchoka. Ah, ni yeye tena. Akapokea. Hello baby. Hello, uhali gani kipenzi changu? Hali yangu salama, vipi wewe Lazizi wangu? Kama usalama, basi hali yangu ni kama yako. Nimefurahi kusikia sauti yako. Asante hani. Sasa nilikuwa naomba leo mchana uje tupate chakula cha pamoja. Edi alimwomba DABRATH, lakini DABRATH alikaa kimya kidogo huku akipanga njia za kukataa. Tafadhali mami, usije ukakataa, naomba. DABRATH alifikiria kitu kisha akatabasamu. Naanzaje kukatalia mpenzi wangu? Niwapo karibu yako na nasikia raha sana. Nakupenda shujaa wangu. Edi alifurahia. Asante kwa maneno matamu baby, unanifanya niwe na furaha na kusahau yote magumu niliyopitia. Walipomaliza kuongea wakakata simu. Muda wa mchana ulipofika, DABRATH alijiandaa na kuelekea hotelini. Alipofika moja kwa moja alielekea ofisini kwa Edi. Akafungua mlango kidogo akachungulia. Samahani boss, naweza kuingia? Alisema DABRATH kisha akatabasamu pia. Edi alitabasamu. Karibu malkia wangu. DABRATH aliingia ndani, Edi akasimama na akamkumbatia. Baada ya hapo alikaa na kumvuta DABRATH na kumpakata. Mara Hans aliingia ofisini kwa Edi na kuwakuta wamepakatana. Haya sasa, bwana Chawivu, atayaweza au ndo yatamshinda? DABRATH alitamani kunyanyuka lakini Edi alimdhibiti ikabidi avunge. Na waona wenyewe mlivyopendezana, aliongea Hans huku akijichekesha. Akachukua alichofuata na kuondoka. Sasa baby, twende tukapate chakula. Wakaongozana mpaka sehemu iliyoandaliwa kwa ajili yao, wakala na kunywa huku wanaongea mambo yao. Mara simu ya DABRATH ikaingia message, alikuwa Hans akikumbushia kuhusu swala la kufunga ndoa mkubalie. DABRATH aliposoma ile message alishtuka sana, akamjibu, naomba tukutane sasa hivi. Sawa, njoo huku karibia na jikoni. Hans alimjibu DABRATH, alimwomba Edi aende kuongea na Hans. Hani, naomba nikaongee kidogo na kaka Hans, ni mambo ya familia, narudi sasa hivi. Edi alimruhusu DABRATH, alimfuata Hans akamkuta anamsubiri. We Hans, sasa nikimkubalia ndo inakuwaje? Maana unaniambia mambo nusu nusu. We mkubalie. Unajua hatani, nikishamkubalia akataka ndoa mapema iwezekanavyo. Usijali kuhusu hilo, mimi ndo steering wako, nitakuwa nakupa maelezo. DABRATH alikubali lakini alikuwa na wasiwasi. Hans alimbusu kisha wakaachana. DABRATH alirudi kwa Edi. Pole baby kwa kuacha peke yako. Usijali DABRATH. Alikaa akachota chakula na kumlisha Edi. Pia Edi alifanya hivyo hivyo. Waliendelea kulishana na kunyweshana, wakasikia mtu anakohoa, wakashtuka kuangalia. Edi alimuona mama yake akiwa amesimama huku anatabasamu. Edi alitabasamu pia. DABRATH alikuwa anawaangalia mama yake Edi, alienda mpaka walipokaa. Akavuta kiti na yeye akakaa. Shikamoo mama. Edi alimsalimia pia DABRATH alisalimia. Marahaba wanangu, hamjambo? Hatujambo. Mara nyingi mama Edi alikuwa anamwangalia DABRATH. Edi alijua mama yake atakuwa anahisi kitu, pia anashuku shauku ya kumjua DABRATH. Mama, huyu ni rafiki yangu anaitwa DABRATH. Pia akamtambulisha mama yake kwa DABRATH. Nimefurahi kukufahamu mama. Mimi pia nimefurahi kukufahamu mkwe wangu. DABRATH aliona aibu, Edi alicheka. Mama, nani kakwambia ni mkwe wako? Au siku hizi umekuwa mtabiri? Mwanangu, kwenye mapenzi huwa hapajifichi, na mimi ni mtu mzima, nikiona naelewa. Wote walitabasamu. Basi fanya umlete nyumbani.
DABRATH, karibu nyumbani eh? Asante mama. Ngoja mimi niwaache, kuna mambo nilikuja kufuatilia, nikaambiwa uko huku. Mama Edi alimkumbatia DABRATH na kumuaga. DABRATH alishangaa, Mama Edi alikuwa mchangamfu. DABRATH, mama yangu ametokea kukupenda. Vipi sasa, upo tayari kuingia kwenye familia yetu? DABRATH alitabasamu, nipo tayari. Kweli, upo tayari tufunge ndoa? Ndiyo. Edi alifurahi sana. Baada ya siku mbili, Edi alienda karibia na maeneo ya nyumbani kwa kina DABRATH. Alimpigia simu DABRATH akatoka. Vipi, mbona umekuja saa hizi? Nimekuja kukuona, sijisikii raha ikipita siku bila kukuona mpenzi. Ila nimekuja kukualika kesho kutwa jioni kutakuwa na sherehe pale hotelini. Edi akatoa kiasi cha pesa na kumkabidhi DABRATH. Shika hii pesa, kanunue nguo nzuri, nataka upendeze, uwashinde wote watakaofika kwenye sherehe. Asante mpenzi, nitafanya hivyo. Waliagana kama kawaida, Edi alimbusu kisha akaondoka. Wakati DABRATH anageuka ili arudi ndani, akakutana na mama yake anamwangalia. Mungu wangu, huyu mama kaja saa ngapi? Na anavyoniangalia kwa hamu. DABRATH alijiongelea mwenyewe huku akitembea taratibu. Mama Siti, mama mwenye maneno yake mjini. Unadhani ni maneno gani sasa atampa binti yake baada ya kumsimanga muda mrefu aolewe na huyo Hans wake? Endelea kunisikiliza tujue ni ipi hatima ya ndoa ya mchongo. Tembea haraka, usitembee kama unasindikiza harusi. Mama Siti alimwambia DABRATH. DABRATH alipofika karibu na mama yake akasimama. We mtoto, hivi tukuelewe vipi? Kuelewa hutaki. Kuolewa hutaki. Wewe unachotaka ni kuranda na njia. Haya, huyu ni nani? Ni rafiki yangu mama. Mama Siti alimwangalia DABRATH mkononi. Na hizo hela kakupa kwa madhumuni gani? Yule ni rafiki yake Hans, ameniletea hizi hela ili kesho nimpelekee. Endelea nakwambia, sema tu usiniletee mtoto asiye na baba hapa nyumbani kwangu. Mtoto balaa wewe, umemaliza wakina Hans waranda kwa miguu, sasa umeanza na waranda kwa magari. Siku likikukuta wote watakukimbia. Kama unapendwa waje nyumbani, sio mnakutana vichochoroni. DABRATH hakujali maneno ya mama yake, alishamzoea. Kesho yake DABRATH alipokutana na Hans alimuuliza, kwani hoteli kwenu kuna sherehe gani? Hata sisi hatujui. Ila tumeambiwa tu kuna sherehe. Vipi utakuja? Ndiyo nitakuja. Edi kaniambia ni muhimu mimi kufika. Sema nini? Tangu umekuwa na Edi mambo yetu kidogo yamekuwa vizuri. Sio magumu kama mwanzo. Madeni kila kona, hata kodi ya nyumba nimelipia miezi 6. DABRATH alikuwa amejilaza kitandani baada ya kuambiwa matumizi ya hela alizompa, ikabidi anyanyuke na kukaa vizuri. Kwa hiyo, kwenye ile hela yote niliyokupa, umebakiwa na shilingi ngapi? Kitabaki nini tena mpenzi? Hela yote nimemaliza na bado kuna mambo mengi ya kufanya yanahitaji hela. Hizo umezimaliza, hata posa nyumbani hujaleta. Ngoja tukamilishe mpango wetu, ndio nitakuja kutoa posa. DABRATH aliona hakuna cha maana anachoambiwa, akaamua kuondoka kwa hasira bila kuaga. Siku ya sherehe ilipofika, Edi alimtuma dereva akamchukue DABRATH. Mida ya saa 1, DABRATH alikuwa kashajiandaa. Alipendeza mpaka pale nyumbani walimshangaa. He? Safari ya wapi tena na kupendeza huko? Mama Siti alimuuliza. Nimependeza sana. Naenda kwenye sherehe. Kazi yako itakuwa ni hiyo hiyo tu, kusherehekea harusi za wenzako. Yako tutaisikiliza kwenye redio. DABRATH alipoona mama yake kaanza maneno yake, akaamua kuondoka akaenda kusimama nje. Baada ya dakika 5, gari lililokuja kumchukua ilifika, akapanda. Mida ya saa 2 kasoro walifika hotelini, akamkuta Edi amesimama nje anamsubiri. Gari ilisimama, Edi akaenda kumfungulia mlango DABRATH. Kisha akampa mkono, akamshusha kwenye gari. Edi alimkisi. Wow, malkia wangu umependeza sana, ni zaidi ya nilivyotegemea. Umejua kujipangilia. Asante, na wewe umependeza pia. DABRATH alimsifia Edi huku anamtengenezea shati lake vizuri. Poa, tuingie ndani, watu wanatusubiri. Walishikana mikono na kuelekea kwenye sherehe. DABRATH alishangaa, kulikuwa kuna giza. Mbona kuna giza hivi? Huoni vizuri nikubebe? Hapana, nitatembea mwenyewe. DABRATH alizidi kushangaa, mbona aliambiwa kuna sherehe na kupo kimya, hakuna watu.
Walipofika sehemu husika, Eddie alimwambia asimame. Ghafla taa zikawaka na watu wakaanza kuimba. Happy birthday to you. DABRATH alishangaa. Yeye mwenyewe hakujua kama leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Alimwangalia Eddie huku machozi yakimtoka na kumkumbatia kwa hisia huku Eddie akimwagia mabusu ya kufa mtu. Hans alikuwa pembeni akishuhudia tu. DABRATH alikuwa anamwangalia Eddie hammalizi. Ulijuaje kama leo ni siku yangu ya kuzaliwa? Hans aliniambia. Ina maana Hans alikuwa anajua kinachoendelea? Hapana, hajui, sikumwambia. Muda wa kukata keki ulifika. DABRATH alikata keki akamlisha Eddie, pia Eddie akamlisha. Watu waliendelea kunywa na kufurahia. Marafiki wa Eddie walihudhuria kwenye sherehe, tena wakiwa na zawadi kwa ajili ya DABRATH. DABRATH alipata zawadi nyingi, pia Eddie alimtunza pesa. DABRATH alifurahi sana. Baada ya muda, Eddie alitambulisha DABRATH kwa marafiki zake. Jamani, huyu ndio DABRATH wangu ninayewaambia kila siku. Jina lako sio geni, jamaa huwa anakuongelea sana. Aliongea Dennis, mmoja wa marafiki wa Eddie. Alikuja dada mmoja na kumkumbatia na kukumbatiana na Eddie, kisha akamkumbatia DABRATH. Hongera DABRATH kwa kuongeza miaka, hii ni zawadi yako. DABRATH alipokea. Asante. DABRATH, huyu ni Tausi, ni rafiki yangu mkubwa wa utotoni tangu tukiwa chekechea. DABRATH alishukuru kumfahamu Tausi. Eddie aliendelea kumtambulisha DABRATH kwa ndugu na marafiki zake. Baada ya hapo alisimama na kuwashukuru wageni waalikwa kwa kuhudhuria kwenye sherehe. Natoa shukrani zangu za dhati kwenu wote mliohudhuria sherehe hii ya kipenzi changu, mwanamke wa ndoto zangu, DABRATH. Kufika kwenu kumefanikisha kiasi kikubwa sherehe hii, kwa hiyo nashukuru sana. Pia nilikuwa naomba nimpe zawadi mpenzi wangu mbele yenu wote mshuhudie. DABRATH, njoo mama. DABRATH alienda aliposimama Eddie, watu walinyamaza kimya kuangalia ni zawadi gani anayotaka kupewa DABRATH. Eddie aliingiza mkono mfukoni akatoa pete ya uchumba, kisha akachukua mkono wa kushoto wa DABRATH na kumvalisha pete ya uchumba. Watu walishangilia. DABRATH alipigwa na butwaa. Lilikuwa ni jambo la kushangaza, hakutegemea haya yote yanayofanyiwa na Eddie. Watu waliwapa hongera na kuombea dua njema penzi lao lifike mbali. Wakati Eddie anaongea na watu wengine, DABRATH alikuwa amesimama peke yake. Hans akamfuata. Hongera, naona mambo sio mabaya. DABRATH hakujibu, aliishia kutabasamu. Mara akaja Tausi. DABRATH, hongera sana. Hakika umepata mwanaume anajua nini maana ya upendo. Hujakosea kuwa na Eddie, mtunze na umpende kama yeye anavyokupenda. Hakika hautakuja kujutia katika maisha yako. Asante kwa ushauri na kuahidi nitaufanyia kazi. Nimefurahi kusikia hivyo. Mimi naondoka, ila ili mradi tumefahamiana, tutakuwa tunaonana mara kwa mara. Waliagana Tausi na DABRATH kisha akaondoka. Baada ya sherehe kuisha, wahudumu walichukua zawadi za DABRATH na kuzipeleka kwenye gari la Eddie. Kisha Eddie alimpeleka DABRATH nyumbani kwao. Leo nimefurahi sana. Kuna baadhi ya marafiki zangu wametoka mikoani kuja kusherehekea sherehe yako. Jamani, sijui hata nikwambie nini mpenzi. Na hizi ndoto ya kuwa na mwanaume nilimhitaji imetimia. Asante kwa kunijali mpenzi. Usiku DABRATH alikuwa anawaza mambo mengi sana na kuunganisha baadhi ya matukio, akahisi Eddie huenda ndio akawa mwanaume sahihi kwake, anayemjali na kumuonyesha mapenzi ya dhati. Alihisi kuanza kumpenda, lakini alipomfikiria Hans ametoka naye mbali, akakosa kuwa na msimamo. Na yeye DABRATH ndio alimpenda mno Hans kuliko Hans anavyompenda yeye. Kesho yake DABRATH alikutana na Hans, akajua atakuwa na hasira kwa yale yaliyotokea jana kwenye sherehe, maana alijiachia sana, lakini haikuwa hivyo kwa Hans. Alipomwona DABRATH alifurahia na alipoiona ile pete alitabasamu. Afadhali umekuja unigaie pesa ulizozipata jana, maana sio kwa kutunzwa kule. Watu waliohudhuria ni watu na pesa zao, hakuna aliyeacha kukutunza. Yaani wewe ulikuwa unaangalia pesa tu? Hicho ndo kitu kilichopeleka pale. DABRATH alitoa 200,000 akampa. Hans alizihesabu. Ha? Hela gani hii unanipa?
Wakati umepata mahela kibao, alafu siku hizi nakuona kabisa unavyobadilika. Kumbuka haupo pale kwa ajili ya mapenzi, upo kwa ajili ya kazi. Hans alikasirika na kumfokea DABRATH. Mimi sina hela nyingi, ni hizo tu, naona unataka kunifanya chuma ulete. Naona umepata mapembe? Unataka kunipanda kichwani? DABRATH kuepusha shari, alinyanyuka na kuondoka.
Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya kwanza wa simulizi ambayo inaenda kwa jina la Ndoa ya Mchongo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, unasikiliza tu, tafadhali sana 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 usiache kusubscribe katika channel yetu. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia usisahau kushare na wengine ili wapate kujifunza. Asanteni kwa kunisikiliza, tukutane kipande kijacho.